Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info? Nikukaribisha tena siku ya leo, siku njema, siku nzuri, ukaweza kupata update za kimichezo bwana. Na tunafahamu sasa hivi tunagusia engo za usajili. Dirisha kubwa hili. Tunafahamu timu kwa sasa hivi club zote zinasajili kuhakikisha tu msimu unapoanza zinapata kufanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania na nje pia kimataifa. Hapa nikiwa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu na kombe la mabingwa ya kitu kama hicho hapo, ambapo tunafahamu kwa sasa hivi Azam pamoja na Yanga ndio watakwenda kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Simba wao wameangukia kwenye kombe la shirikisho. Sasa nikusogezee hii update kumuhusu Najim Musa. Huyu ni mchezaji mzuri sana kutoka pale katika klabu ya Tabora United. Msimu huu ilipanda daraja, lakini pia ilikuwa ikifanya vizuri japo imedondokea katika nafasi mbaya. Sasa huyu mchezaji Najim Musa ameonekana kuwa na kiwango kizuri sana kwenye ligi kuu msimu huu uliotamatika, hivyo klabu nyingi zimemtolea macho ikiwa hapa hapa ndani ya Tanzania. Miongoni mwa klabu ambazo zinamtolea macho kwa sasa hivi ni Ihefu. Ihefu wao wanamtaka kijana huyu. Tunafahamu Ihefu kwa sasa hivi ambao wanategemea kujiita Singida Black Star. Wao wanafanya usajili mkubwa sasa hivi na wamekuwa na timu nzuri, ila wanataka kumuongeza fundi huyu hapa Najim Musa kutoka Tabora United. Inavyosemekana wako kwenye mchakato huo, lakini klabu nyingine ambayo ina asilimia kubwa pia inasemekana ni Young African. Wao inasemekana wana asilimia kama 70 hivi za kumpata kijana huyu, na wako kwenye mazungumzo ya awali ili kuhakikisha wanamngoa Tabora United wamlete Young African kwa ajili ya kuitumikia Yanga. Ni kiungo mzuri sana huyu namba 8. Kama umebahatika kutazama mechi kadhaa alizocheza, miongoni mwa mechi aliyocheza amecheza na Young African, ameonekana kuwa na performance nzuri sana Najim Musa, na hivyo watu wameamua kumtolea macho kuhakikisha kila timu inamtaka. Timu nilizokutajia hizo mbili hapo, Ihefu na Yanga pia wanamtaka. Lakini kingine pia ukiachilia hizo timu, kuna timu moja kubwa sana, Simba Sports Club, wao pia wanamtaka kijana huyu. Inavyosemekana kwa sasa apokee simu za timu nyingine bwana. Baadhi ya viongozi wakimpigia simu kijana huyu ashiki simu. Inasemekana kwa sasa yuko kwenye mazungumzo na klabu ya Simba, na inasemekana kati ya watu ambao wana asilimia kubwa mpaka asilimia 80 Simba pia wapo kwenye asilimia hizo wakiwa wanazungumza na kijana huyu Najim Musa. Ameonekana kuwa na performance nzuri msimu huu, na wewe ni shahidi mwenyewe kama umetazama baadhi ya mechi za Tabora United, ameng'ara sana Najim Musa. Kama uko ukisikia Najim Musa ndio huyu hapa unayemtazama kwenye picha hapo, kutoka Tabora United. Amekuwa akitengeneza chance nyingi, akiwatengenezea striker wake kwenye timu hiyo, mipira inakuwa inafika kwa wakati, japo hawakuwa wafanikiwi kupata ushindi, ila baadhi ya mechi walikuwa wakishinda pia. Anaitwa Najim Musa, ni kiungo huyu namba 8 katika timu ya Tabora United. Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, Ihefu wanamtaka. Tunafahamu Ihefu sasa hivi pia naye kuna mabosi pale wanatia mzigo mzuri, wanamtaka kijana huyu. Yanga pia wanamtaka. Je, unahisi kati ya timu hizi tatu, Simba, Ihefu, Yanga, ni timu gani itafanikiwa kuinasa saini ya Najim Musa? Pia labda unadhani Najim Musa akitoa kwenye moja ya hizo timu nilizokutajia hapo, je, unadhani ataonyesha ubora wa aina gani? Weka comment yako hapo chini kwenye comment na usiache kusubscribe kuhakikisha unapata updates kila wakati, na endelea kusalia hapa hapa, utaendelea kupata updates za kimichezo ikiwemo usajili na tetesi zote za usajili utakwenda kuzipata kupitia chaneli yako pendwa hii. Salia nasi kwa taarifa kila wakati. Nikutakia wakati mwingine.